Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I greet you in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
I'm happy to see you being joyful until now.
Ninafurahi kukuona ukiwa unaendelea kuwa na furaha mpaka sasa, na ninamsifu Yesu
And I praise Jesus for allowing His mercy,
kwa kuruhusu rehema zake, msamaha wake, wema wake, utu wake, moyo wake wa uvumilivu juu ya maisha yetu,
His forgiveness, His kindness, His humility, His patient heart upon our life to keep us safe until now.
kutuhifadhi salama mpaka sasa.
Children of God, it is a long journey,
Wana wa Mungu, ni safari ndefu sana, sio safari rahisi, lakini tunamsifu Yesu.
not an easy journey. But we praise Jesus. Even though we lost most of friends,
Ingawa tuliwapoteza marafiki wengi, ndugu zetu, baba zetu,
our brothers, our fathers, but glory belongs to Jesus Christ.
lakini utukufu ni kwa Yesu Kristo.
All in the journey of man is for good, not for bad.
Yote katika safari ya mwanadamu ni kwa nia njema, wala si kwa nia mbaya.
What matters our life after the grace.
Chenye maana zaidi maisha yetu baada ya neema.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So I'm here to keep congratulate you
Kwa hiyo niko hapa ili kuendelea kukupongeza
for keeping your faith,
kwa kuendelea kutunza imani yako,
for keeping your faith safe
kwa kuitunza imani yako salama mpaka sasa.
until now. Remember, this month is the month of glory.
Kumbuka mwezi huu ni mwezi wa utukufu.
I know in this month you're going to celebrate a Christmas.
Najua katika mwezi huu unaenda kusherekea Krismasi.
What can I say again
Niseme nini tena
about Christmas?
kwa habari ya Christmas?
If I want to speak about Christmas,
Nikitaka kuzungumzia Christmas siwezi nikamaliza, lakini je, nibakie kimya?
I cannot finish. But should I remain quiet? I cannot remain quiet.
Siwezi kuwa kimya.
I must have something to add to you.
Lazima niwe na kitu cha kukuongezea, mwana wa Mungu,
Child of God, non-believer and a believer.
wasioamini na waamini.
For those who believe in Christ Jesus, I insist you to keep the faith.
Kwa wale ambao wanaamini ndani ya Kristo Yesu, nawahimiza kuitunza imani,
To keep the faith.
kuilinda imani.
You should not allow anything
Usiruhusu kitu chochote kikurejeshe nyuma.
to bring you back. Keep the faith
Tunza imani kwa wale ambao ni waamini, kwa sababu wote tunajua Krismasi
for those who believe. So when, because of us, we know Christmas is a beautiful day.
ni siku nzuri,
Everyone is waiting for.
kila mtu anaisubiri, kila mwanadamu
Every human being. We are happy to enter the day of Christmas.
tunafurahia kuingia katika siku ya Krismasi.
But what matters in our celebration?
Lakini ni kipi chenye maana zaidi katika sherehe yetu?
To keep the faith.
Ni kutunza imani,
The faith of love,
imani ya upendo,
the faith of encouraging one another,
imani ya kutiana moyo sisi kwa sisi,
the faith of keeping believing Jesus Christ,
imani ya kuendelea kumwamini Yesu Kristo,
the faith of building our relationship between us and the Holy Spirit.
imani ya kujenga mahusiano kati yetu sisi na Roho Mtakatifu.
It's our duty to keep the faith.
Ni wajibu wetu kuitunza imani, ni muhimu sana.
Very important. And celebrating Christmas, as I said the past Sunday,
Na kuisherekea Christmas, kama nilivyosema Jumapili iliyopita,
I said, when you celebrate, don't celebrate beyond your limit.
nilisema ukisherekea usisherekee mpaka ukavuka mipaka.
No, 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 no.
Hapana,
We must have limitation
lazima tuwe na mipaka katika sherehe zetu, kwa sababu kila kitu
in our celebration because anything that you do as a man and you don't limit,
ambacho nakifanya kama mwanadamu na hauna mipaka,
obviously will lead you to sin.
ni wazi kabisa utayatenda dhambi.
So it's very important for us.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu,
And I have a message for those who they are non-believer.
na nina ujumbe pia kwa wale ambao si waamini.
If you're a non-believer, to you Christmas not something best for you.
Kama wewe si mwamini, Christmas sio kitu kizuri kwako,
It's something the best for you.
sio kitu kizuri kwako.
If you're a non-believer, the only thing the best, not to celebrate Christmas,
Kama wewe si mwamini, kitu pekee kilicho kizuri si tu kuisherekea Christmas,
but to accept Jesus Christ to be your Lord and Savior first.
bali ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako kwanza.
The joy of Christmas
Furaha ya Krismasi
is not real to a person who is not born again.
si halisi kwa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili.
A Christmas day, a Christmas celebration, the celebration that we are celebrating the day that our Lord he was born.
Siku ya Christmas, sherehe ya Christmas, sherehe ambayo unasherehekea siku ambayo Bwana na Mwokozi wetu alizaliwa.
To you, non-believer,
Kwa wewe ambaye si mwamini,
what you need to do
unahitaji kufanya nini kesho au leo?
tomorrow or today is to accept Jesus Christ to be your Lord and Savior.
Ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Remember, next year is ahead of us.
Kumbuka mwaka ujao uko mbele yetu, uko mbele yako.
Is ahead of you. What are you waiting?
Unasubiri nini?
You prepare the food.
Umeandaa chakula, umeandaa hivi na hivi, na bado si Mkristo uliyezaliwa mara ya pili.
You prepare so-and-so. And you're not born again Christian. What are you waiting for?
Unasubiri nini?
If you want to enjoy Christmas,
Kama unataka kuifurahia Christmas,
if you wanted Christmas
ukitaka sherehe ya Christmas iwe halisi kwako, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, ndipo utaona kwamba sherehe hii ya Christmas itakuwa na maana kubwa sana kwako.
to be reality in you, accept Jesus Christ to be your Lord and Savior. Then you will see this Christmas celebration, it will mean a lot in you. But celebrating Christmas
Lakini kuisherehekea Christmas
without giving Christ your life,
bila kumpa Kristo maisha yako,
I don't see the meaning of it.
mimi sioni maana yake.
I don't see.
Sioni.
Because me, I'm regretting why those years I was celebrating Christmas without giving Christ my life.
Kwa sababu hata mimi nilijutia kwa nini miaka yote ile nilisherehekea bila kumpa Yesu Kristo maisha yangu.
So it's your time now.
Ni wakati wako sasa.
Give Jesus Christ your life first.
Mpe Yesu Kristo maisha yako
Then when you celebrate, this Christmas mean a lot to you.
ili unaposherehekea hii sherehe ya Christmas iwe na maana kubwa sana kwako.
But celebrating Christmas without giving Christ your life, it's meaningless.
Lakini kuisherehekea Christmas bila kumpa Kristo maisha yako haina maana yoyote.
What are you celebrating?
Unasherehekea nini sasa?
What are you celebrating?
Unasherehekea nini
If you're not a child of God, accept Him and be transformed
kama wewe si mwana wa Mungu? Mpokee yeye na ugeuzwe
and become a child of God.
na uwe mwana wa Mungu.
Because remember, we are going to celebrate the baby Jesus Christ.
Kwa sababu kumbuka, tunaenda kusherehekea mtoto Yesu Kristo.
Remember, we are celebrating the day that he was born.
Tunasherehekea siku ambayo alizaliwa.
Nothing happened for no reason.
Hakuna kinachotokea bila sababu.
There are a lot of teaching, a lot of revelation.
Kuna mafundisho mengi na mafunuo mengi,
Those are just things of this world.
lakini hayo ni mambo ya kidunia tu.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Our celebration mean a lot
Sherehe yetu ina maana kubwa sana
if you give Jesus your life.
kama utampatia Yesu maisha yako.
Non-believer
Wewe ambaye si mwamini na watu wa dini,
and religious. Let us not only rejoice in celebrating Christmas.
si tu tufurahie katika kuisherehekea Christmas,
Let us celebrate Christmas in reality heart.
tuisherehekee Christmas kwa moyo ulio halisi ndani ya mioyo yetu.
In our hearts. Let the life of Christ reflect in us.
Acha maisha ya Kristo yaanze kudhihirika ndani yetu.
It is easy.
Ni rahisi.
You are religious.
Wewe ni mtu wa dini, unasubiri nini?
What are you waiting for? To make Christ to become a real in you.
Kumfanya Kristo kuwa halisi ndani yako, kumruhusu Roho Mtakatifu
To allow Holy Spirit to lead you and to guide you and to guide you.
na kukulinda na kukulinda.
Christmas, it's a beautiful day.
Christmas ni siku nzuri
All over the world.
duniani kote.
People, their house, they are just a lot of flowers in their house,
Watu wameweka maua mengi katika nyumba zao na taa nyingi kwenye mataifa mengi, hata katika mataifa ya Kiarabu.
a lot of light. Many nations, even Arabic nations. So Christmas Day is indeed one of the most beautiful and a wonderful day.
Kwa hiyo siku ya Christmas ndio moja kati ya siku nzuri na ya ajabu sana.
But for non-believer, what are you waiting for?
Lakini kwa wale ambao si waamini, unasubiri kitu gani?
Give Jesus Christ your life.
Mpatie Yesu Kristo maisha yako.
Give him your life.
Mpe maisha yako.
It is easy.
Ni rahisi.
Confess your sin.
Kiri dhambi zako, mpokee kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Accept him to be your Lord and Savior. Then, if you celebrate Christmas, this date, this celebration will mean a lot to your life.
Ndipo ukisherehekea Christmas, sherehe hii itakuwa na maana kubwa sana kwenye maisha yako.
For those who they are believer,
Kwa wale ambao ni waamini, tunachohitaji katika siku ya Christmas
what we need to do in the day of Christmas is to help one another,
ni kusaidiana sisi kwa sisi,
to share the love with one another,
kushiriki upendo sisi kwa sisi,
to forgive one another,
kusameheana sisi kwa sisi,
to Keep advising one another,
Kuendelea kushauriana sisi kwa sisi na kucheza pamoja na kufurahi pamoja, kuimba pamoja ni muhimu sana,
dancing together, rejoicing together, singing together. It's very important because our faith will be kept with a lot of the things that give God's glory.
kwa sababu nafsi zetu zitatunzwa na vitu ambavyo vinampatia Mungu utukufu.
If we have a lot of things that is giving God's glory, we are doing,
Kama tutakuwa na vitu vingi ambavyo tutavifanya vinampa Mungu utukufu, hakika Christmas yetu itakuwa Christmas nzuri sana.
surely our Christmas will be the best Christmas. I repeat again.
Narudia tena,
For those who they are believer,
kwa wale ambao ni waamini,
don't celebrate without limitation.
usisherekee bila mipaka.
For those who not believe,
Kwa wale ambao si waamini,
give Christ your life.
mpatie Kristo maisha yako,
Allow him to take over in your heart.
ruhusu atawale moyoni mwako,
Allow him to transform your life.
mruhusu ageuze maisha yako.
Jesus, he can do it.
Yesu anaweza kufanya hivyo.
I am not an accident.
Mimi si kwa bahati mbaya, na wewe haupo kwa bahati mbaya.
Yes, you are not an accident. You are as you are because of the love of God.
Upo kama ulivyo kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Me and you, we know the way God keep us safe through all that went through.
Mimi na wewe tunajua namna Mungu alivyotutunza pamoja na yote tuliyoyapitia.
So it's our time now for a believer to love one another,
Kwa hiyo ni wakati wetu sasa kwa waamini kupendana wao kwa wao,
to help one another,
kusaidiana sisi kwa sisi
to review who Christ is to our neighbors
na kumfunua Kristo ni nani kwa wenzetu kwa matendo.
through art. For non-believer,
Kwa wale wasioamini,
give Christ your life.
patie Kristo maisha yako.
That's all.
Hivyo tu, hivyo tu.
That's all. It's a joy of Christmas Day.
Hiyo ndio furaha ya siku ya Christmas.
This is a month of glory.
Huu ni mwezi wa utukufu,
I said that there are a lot of celebration.
ndio maana kuna sherehe nyingi sana.
It's a month of glory.
Ni mwezi wa utukufu,
Ahead of us, we have the celebration of the new year.
na mbele yetu tunayo sherehe ya mwaka mpya.
You can see.
Unaweza kuona.
It's my prayer for you.
Ni maombi yangu kwa ajili yako, Mungu akuhifadhi salama, ili unapoenda kuisherehekea Christmas, Mungu akuhifadhi salama, Mungu akulinde.
God to keep you safe. When you're going to celebrate Christmas, may the Lord keep you safe. May the Lord protect you. May our Lord Jesus Christ keep you safe.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo akuhifadhi salama
In the day of Christmas, may the Lord keep you safe.
katika siku ya Christmas. Bwana akuhifadhi salama.
May our Lord and Savior Jesus Christ keep you safe.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo akuhifadhi salama, akuhifadhi salama.
Keep you safe. But for those who don't give Christ life,
Lakini kwa wale ambao hawajampatia Kristo maisha, mpatie Kristo Yesu maisha yako.
give Christ your life. It's not too late. It's not too late.
Bado hujachelewa, hujachelewa.
Give Jesus Christ your life.
Mpatie Yesu Kristo maisha yako.
The Bible is telling us in the book of John,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12.
chapter 1, verse 12. Yes. Yet to all who did receive him, to those who believe in his name, he gave them the light to become the children of God.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
You can see it.
Unaweza kuona.
What are you waiting for?
Unasubiri nini?
Christmas is available now.
Christmas ipo sasa,
It's available now for you.
ipo kwa ajili yako, lakini bado hujachelewa.
But it's not too late. Before celebration, give Jesus Christ your life.
Kabla ya kusherekea, patie Yesu Kristo maisha yako.
Go to any man of God.
Nenda kwa mtumishi yeyote wa Mungu, mtumishi yeyote wa Mungu, mwambie akuongoze njia ya wokovu.
Go to any man of God. Ask him to lead you the way of salvation. Tell him to lead you the way of salvation.
Mwambie akuongoze njia ya wokovu.
Say, man of God.
Mwambie mtumishi wa Mungu.
He may be a prayer warrior in the church.
Anaweza kuwa ni mwana maombi katika kanisa,
He may be a pastor.
anaweza kuwa ni mchungaji au nabii, anaweza kuwa mwalimu,
He may be a prophet. He may be a teacher. He may be just a prayer warrior in the church.
anaweza kuwa ni mwombaji tu katika kanisa.
Follow anyone who you know that this one truly is born again.
Mfuate yeyote ambaye unajua hakika huyu amezaliwa mara ya pili.
Ask him help that I want to accept Jesus Christ to be my Lord and Savior.
Muombe msaada kwamba nahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
I want today to give Christ my life.
Nataka leo nimpatie Kristo maisha yangu.
I want today to give Christ my life.
Nataka leo nimpatie Kristo maisha yangu.
My dear, if you give Jesus your life,
Mpendwa, ukimpatia Yesu maisha yako,
then when you celebrate Christmas,
unaposherehekea Christmas, Sherehe hiyo
That celebration will be beautiful and wonderful.
itakuwa ni nzuri sana.
May the Lord help you.
Bwana akusaidie, Bwana akulinde
May the Lord protect you. I wish you Merry Christmas once again.
na kutakia heri ya Christmas.
I wish you Merry Christmas once again.
Na kutakia heri ya Christmas.
I wish you Merry Christmas.
Na kutakia heri ya Christmas.
May the Lord, may our Lord and Savior Jesus Christ rejoice together with you.
Bwana, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo afurahie pamoja na wewe.
Let the life of Christ reflect to your neighbors.
Maisha ya Kristo yadhihirike kwa wenzako.
Let the life of Christ and the joy of the Lord reflect to our neighbors for God's glory.
Acha maisha ya Kristo na furaha ya Bwana idhihirike kwa wenzako kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
I love you so much.
Nakupenda sana.
It's me, Prophet Sanga.
Ni mimi Nabii Sanga.
Shalom.
Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.